Jamani, mimi hayo wananidanganya.
Wanasemaje?
Eti ni mabinti eti afu wanaishi bila wapenzi kweli?
Mama tukudanganyi.
Ah, bila mashaka.
Una mashaka?
Kwa hiyo unataka tukwambie tunaishi na wapenzi ndio uone kwamba tunaongea kweli?
Sasa si kulingana na kizazi kilivyo?
Hatuna. Ah ah.
Ah, kizazi kilivyo ndo.
Hapana, sasa sisi katikati ya hicho kizazi tunaishi bila mpenzi.
Ah, basi wagonjwa.
Mi mama ningekuwa mgonjwa nisingekuwa na jizini vile.
Eh,
Mwili ulikuwa unawaka moto.
kweli.
Nilikuwa silali, mapambano, nakuta usiku mrefu.
Eh.
Kaa kwenye bajaji umebanana na mtu wa jinsia nyingine, hali mbaya, shoti hizo. Lakini sasa hivi Mungu
Mama, sio swala
Eh.
amenituliza sana. Kwa hiyo kama ni ugonjwa basi zile shoti zisingekuwepo kabla sijamjua Mungu vizuri.
Kumbe ibada ina uwezo wa kumtuliza mtu.
inaweza kumsaidia mtu sana, kwa
Eh, sana mama, sana. Zaidi ya
Eh?
sababu swala si tu kwamba kizazi kimeharibika, ila pia
maelezo.
Eh.
ni wewe umetaka kuishi hivi, hujataka
Lakini pia uko chini ya nani? Kipofu akimwongoza kipofu
basi
Watatumbukia.
wote na hakuna.
shimoni.